Hello, my name is Amri Mwingwa, I'm teaching online. Naitwa Amri Mwingwa, nafundisha mtandaoni. Leo tunaendelea na kipindi cha past tense. Tunapoongelea past tense, tunaongelea tense ambayo inaonyesha matendo ambayo yamefanyika katika wakati uliopita. So this tense shows that actions took place in the past. So it shows that actions that was completed. Matendo ambayo yameshafanyika na yametimilika. Hiyo ndo past tense. Tense hii huwa ni watu wengi wanaitumia vizuri, lakini wanashindwa tu kwenye kutumia kubadilisha maneno ambayo yanakuwa katika wayaweke katika past tense, kwa sababu lazima kwanza ujue ni ipi formula ya kutumia past tense. Kwa hiyo formula ya kutumia past tense, kwanza lazima uwe na subject. Subject ni kama I, you, we, they, she, he, it. Hizo ni subject. Sasa katika sentence hiyo ndo subject ndo ya kwanza kabisa. Sasa baada ya hapo unatakiwa verb inakuwa katika past form. Kwa mfano, go inakuwa went, buy inakuwa bought, clean inakuwa cleaned, unaongeza ed. Sasa hapo kuna regular and irregular verb. Kama bado hujajifunza kuhusu regular and irregular verb, ipo video, nitaweka link kwenye description na utatazama kuhusu regular and irregular verb. Verb ambazo zina change unaongeza ed na verb ambazo haziongezi ed. Kwa hiyo it is very important to understand that past tense is added with a subject plus a verb in a past form. Ili uwe mzuri katika kutumia past tense, lazima ujue maneno mengi ambayo yanakuwa katika past form. Verb lazima ujue kuzibadili katika past form. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi sana. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, please bonyeza subscribe button na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu.